Ni dhahiri kabisa kama mfumo ukiwekwa vizuri, hii sekta, tasnia hii inaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Serikali ikakusanya mapato ya kutosha, lakini wasanii wakawa matajiri wakapata mapato ya kutosha, lakini hata sisi watumiaji wengine tutapata kazi bora, kwa sababu zitakuwa zimeandaliwa kwa usahihi, watu wamezipika vizuri, kwa sababu tuna vipato vya kuandaa. Kwa hiyo niseme, Mheshimiwa Waziri, niwaambie Watanzania wenzangu kwamba mazao ya kazi ya sanaa ni mali. Kitu kinachoifanya mali iwe mali, kwanza thamani, lakini cha pili ule umiliki, kwa sababu kitu chenye thamani kinakuwa na umiliki. Kwa tafsiri hiyo basi, mazao haya ya kazi za sanaa ni mali kama mali nyingine, sawa sawa. Lakini niseme hata katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo ni sheria mama inatambua ibara ya 24, ukisoma pale inasema kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na mali yake na haki ya kulindwa na sheria. Sheria hizo ni kama katiba, lakini zipo sheria ya makosa ya jinai, kuna kama cyber law hiyo hapo, sheria ya kimtandao, mwenendo wa makosa ya jinai. Ziko sheria nyingi ambazo zinaweza zikalinda kazi yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwajengea wasanii uelewa ili wajue namna ya kuweza kupigana na kupambana kuondokana na changamoto hii ya uhalifu na wizi wa kazi za sanaa ambazo zinapelekea sasa hawa wasanii wanakuwa hawana kipato cha kutosha, lakini mapato ya serikali kupotea kwa sababu ya kutokuwa na soko makini la pamoja, kwa sababu ya hawa wafanyabiashara holela ambao wanauza kazi za watu bila kufuata taratibu, wanarudisha jitihada za serikali katika kuinua tasnia hii ya sanaa. Mheshimiwa, niseme tu kwamba kwa sababu na muda, lakini ukiangalia sheria ya makosa ya jinai, ina maana kazi ya sanaa inaweza ikaibika kama mali nyingine, inaweza ikaibika kama kitu, lakini kama material isiyoonekana. Ndio maana unaona kuna cyber iko pale kwa mtandao, kwa maana mtu anaweza akatumia kompyuta au kifaa chochote kama simu kuhamisha, kuiba. Na huwa nasikitika sana, unaona kwamba vijana wanasema wanajiajiri na kompyuta zao mtaani kuuza kazi za wasanii. Hichi kitendo ni kibaya. Hakuna ajira isiyo ya halali. Ili tuite ajira ni lazima iwe halali. Kwa hiyo wale vijana hawawezi kusema wanajiajiri eti kama wajasiriamali kwa kuiba kazi za wasanii, kwa kurusha nyimbo na vitu vingine. Hiyo ni makosa. Lakini hata wale wanunuzi wakubwa ni lazima wanunue hizi kazi kwa taratibu, kwa sababu kwa tafsiri tumeshazungumza kwamba hii ni mali kama mali zingine. Lakini niwaambie ndugu zangu wasanii, sisi wanasheria, mimi pia kwenye field yangu ya awali kwa maana ya first degree nimefanya law, japo nimebobea pia kwenye masuala ya jamii. Mahakama, sheria inasema hivi, the court is not your mother. Kwa maana sheria zipo, lakini sisi wenyewe hatuchukui hatua kufanya kazi na zile sheria. Hilo ni tatizo. Maana mama mzazi akimlea mtoto mdogo, anapomlisha uji au chakula, akiweka ukimwagika huku anarudishia huku na huku na huku ili mtoto ameze. Lakini sheria inataka wewe utable facts zako, utoe hoja zako, utoe ushahidi, ndipo sheria ifanye kazi. Kwa hiyo swala la kwamba serikali haitusaidii, haituoni wakati sheria zipo, hebu tuchukue hatua, sheria zipo. Kwenye dokumenti yangu hii mtaona kwamba ni sheria makosa ya jinai yenyewe peke yake, hii penal code, kwa sababu tumeshasema ni mali kama mali zingine. Kama mtu anaibiwa simu, anaenda kuripoti polisi, polisi wanashughulika kukamata simu na mwizi na anafikishwa mahakamani. Inawezekana kabisa mtu akiiba kazi hii ya sanaa akakamata kama mwizi mwingine na akafikishwa mahakamani. Kwa hiyo kupitia sheria hii ya sura ya 16 hii penal code, mnao uwezo wa kwenda kufungua mashtaka yenu kuhusiana na piracy. Lakini hii cyber law hii imezungumzia kuhusu masuala ya matumizi ya kompyuta, na hili linasumbua sana.
Watu wanatumia kompyuta kuiba kazi za watu, kuhamisha, kuuza, ni makosa. Watanzania wajue hili jambo sio sawasawa. Kwenye sheria hii ni kali kidogo. Hii inazungumzia kwamba mtu yoyote yule kwa mantiki isiyo ya kibiashara akaamua kurusha nyimbo kwa kutumia labda simu au kompyuta kwenda kwa rafiki yake, kwa shangazi yake, sio kwa biashara, huyu mtu anatakiwa afungwe jela miaka 3. Yaani kifungo kisichopungua miaka 3, lakini alipe faini isiyopungua 5 millions. Sawa? Hiyo kwa mantiki isiyo ya nini? Ya kibiashara. Lakini kama huyu anayerusha, anauza, anatia mfukoni au anahamisha au anadukua kwenye mtandao, anajipatia pesa yeye mwenyewe, sheria hii inasema huyu anatakiwa aende jela miaka 5, alipe faini milioni 20, lakini na mahakama ikiona vema inafaa huyu victim apate fidia au vyote kwa pamoja. Unaona sheria ilivyokuwa kali. Sheria hizi zipo.